Zoezi la kuhesabu watu lililoanza usiku wa kuamkia tarehe 23 Agosti 2022 hadi kufikia tarehe 29 Agosti 2022, nimesema saa 2 asubuhi hii, linaendelea vizuri, ambapo kiwango cha kaya ambazo zimehesabiwa kimefikia asilimia 93.45. Nimesema kufikia asubuhi hii saa 2. Haya ni mafanikio makubwa yaliyotokana na utayari mkubwa sana wa wananchi kushiriki kuhesabiwa kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Kulingana na ratiba ya zoezi la kuhesabu watu ambalo linatakiwa kuhitimishwa tarehe 29 Agosti 2022, lilitakiwa lifanyike kwa siku 7 kuanzia tarehe 23 hadi 29 Agosti 2022 kwa kuzingatia usiku wa kuamkia siku ya sensa ya tarehe 23 Agosti 2022 kama usiku wa rejea. Yaani hata kama leo utahesabiwa, usiku wa rejea ni tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Aidha, taarifa zilizokwisha kusanywa zinaonyesha kuwa bado kuna asilimia 6.55 ya kaya ambazo hazijahesabiwa. Inawezekana tusiweze kufikia kaya zote zilizobaki kwa leo, na lengo letu ni kuhakikisha kila mtu anahesabiwa. Ndugu wanahabari, kutokana na hali hiyo, napenda kusisitiza mambo yafuatayo. La kwanza, napenda kutoa wito kwa wananchi wote ambao hawajahesabiwa wahakikishe wanatoa ushirikiano wa kutosha kwa makarani wa sensa waliopo katika maeneo yao ili wahesabiwe kabla ya leo jioni ya tarehe 29 Agosti 2022 jioni. Ya pili, makarani wa sensa wapo wa kutosha katika maeneo ambayo bado kaya nyingi hazijahesabiwa. Waratibu wa sensa katika wilaya wamefanya utaratibu wa kuongeza makarani kutoka maeneo ya jirani ambapo wamekamilisha kuhesabiwa kwenda kwenye maeneo yenye uhitaji ili kazi hiyo ikamilike kwa wakati. Yaani tunahamisha makarani waliomaliza kazi kwenda kusaidia maeneo ambayo kazi bado inaendelea. Namba 3, aidha, endapo itatokea hujahesabiwa leo tarehe 29 Agosti 2022, bado unayo nafasi ya kuhesabiwa. Katika kufanikisha hili, mambo yafuatayo yatazingatiwa. Ni kwamba mwananchi unashauriwa uende moja kwa moja kwenye ofisi za serikali ya mitaa, onana na mwenyekiti au mtendaji wa mtaa unaoishi na hakikisha unawaachia namba ya mawasiliano ili karani akufuate ulipo na kuanza kazi ya kukuhesabu. Kwa maeneo ya vijijini, mwananchi ambaye hajahesabiwa aende kwenye ofisi ya mwenyekiti wa kitongoji anachoishi na aache namba ya mawasiliano ili makarani wakufate ulipo ili wakuhesabu. Kwa sababu tumesema maeneo yetu ya kuhesabia katika vijijini ni kitongoji. Kwa hiyo kama mwananchi wewe hujahesabiwa kwa sababu yoyote ile, basi nenda kwenye ofisi yako ya kitongoji kwa mwenyekiti, uache namba pale, karani atakayehusika atakupigia simu ili akufate pale unapokuwepo wewe. Na Ofisi ya Taifa ya Takwimu imeandaa namba maalum za mawasiliano, yani call centers.
Kwa ajili ya wananchi ambao hawajahesabiwa kupiga simu moja kwa moja makao makuu Dodoma ili utaratibu wa kupeleka makarani eneo husika ufanyike kwa wakati.